Bwana asifiwe kanisa. Hebu usitoke hapa ukiwa butu. Haleluya. Leo hii wacheni tuweke tashwishi zetu chini na mizaha chini tuendapo mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ni jambo litakufungua, ni jambo litakuondoa mahala wewe uliko leo hii na kukupeleka katika utukufu mwingine. Haleluya. Twawezaje kumtengenezea Mungu Baba njia? How can we prepare the way for the Lord? Bwana asifiwe. Today ni swala. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Lazima tuwe na huruma. Haleluya. Na tuwe watu wa kuondoa dhambi zetu ndani yetu. Tuingie Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 7, na tuanze hapo mstari wa 9 hadi 10. 9, lazima tujihuzunishe. Bwana asifiwe. Hebu soma.
No rĩu nĩ gũkena ngenete, na ti tondũ wa ũrĩa mwaiguithirio kĩeha, no tondũ kĩeha kĩu mwaiguithirio nĩ gĩatũmire mũhere, tondũ-rĩ, mwaiguithirio kĩeha o ta ũrĩa Ngai endaga, nĩgetha mũtigakĩũrwo nĩ ũndũ o na ũmwe nĩ ũndũ witũ. Nĩgũkorwo kĩeha kĩrĩa kiumaga kũrĩ Ngai kĩrehage ũhoro wa kũhera ũrĩa wa gũtũma mũndũ ahonoke, naguo nĩ ũrĩa ũtacokaga kwĩrirwo. No rĩrĩ, kĩeha kĩrĩa kiumaga maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ kĩrehage gĩkuũ.
Bwana asifiwe. Haleluya. Eti sasa nafurahi. Ni Paulo kwa Wakorintho. Bwana asifiwe. Tunataka kumtengenezea Mungu njia. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimeanza na kusema tutawezaje kumtengenezea Mungu njia. Bwana asifiwe. Ya kwanza ni huko kuhuzunika kwa sababu ya jambo fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tutapata Mwenyezi Mungu tumtengenezee njia, si eti aje apite hapa aende zake. Bwana asifiwe. Ni apite au aje kwako. Haleluya. Kwa sababu wewe ndio unatengeneza njia aje kwako na aje kwangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama tunapatana vema. Haleluya. Nimwambia tutatengenezaje njia ili Bwana aje, na sio kupita hapa akupite, ati hata anapozuru wengine hata wewe na akuzuru. Bwana asifiwe. Anapotembelea wengine hata wewe akutembelee. Ya kwanza kuna ondoleo la dhambi. Amen. Bwana asifiwe. We knock it out. Sasa. Amen. Sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa. Kweli tumeshahuzunishwa. Bwana asifiwe. Hata mkatubu. Waona, Paulo anawaambia hivi, sasa nafurahi kwa sababu ya nini? Si kwa sababu ninyi kuhuzunishwa. Afurahi kwa sababu ya nyinyi kuhuzunishwa, hiyo sio furaha yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio kwa sababu ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa, mlitabika hata mkatubu. Hauwezi kuwa unatubu kitu ambacho hakiko. Bwana asifiwe. Haleluya. Huwezi kuwa unatubu kitu ambacho hakiko. Lazima kuwe na huzuni ya jambo fulani, lazima kuwe na chanzo cha kitu fulani. Bwana asifiwe. Aidha umetenda ama umefanya au umefanyiwa ukanena mambo yasiyo mema. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ni furaha yake Paulo, kwa sababu hawa walihuzunishwa hata Mkatubu, hata wakatubu. Bwana asifiwe. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu. Mungu anahuzunisha kwa jinsi yake. Bwana asifiwe. Ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati mwingine tunaambiwa hivi, Mungu hujaribu mtu, anakutweza aone vile moyo wako ulivyo, aone fikira zako vile. Si ati hajui, lakini vile vile ulimwengu utakuona vile unafanya. Haleluya. Ulimwengu utashuhudia tendo lako. Mungu anakujaribu aone moyo wako vile ulivyo, because mahali kuna action kuna reaction. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Mahala hilo jambo litatukia, lazima kuwe na jambo lingine litatoka. Nikikufanya jambo fulani leo hii, lazima wewe nawe labda utanini, utajibu. Si ni kweli? Haleluya. Where there is action kuna reaction. Bwana asifiwe. Wakati kuna viini vya ugonjwa fulani vitadhuru mwili wako, na kile kitaonyesha ya kwamba wewe umepokea viini fulani vya ugonjwa fulani ni kule kuonekana. Bwana asifiwe. Jinsi maybe ngozi yako imetokea au vile mwili wako umedhoofika, si ni kweli? So ile action ama reaction ya vile viini imeanza kujioneshana. Haleluya. Kama umepokea homa, kama vile nilikuwa na homa, utasikia very uncomfortable. Kwa sababu ya nini? Viini vya homa niko nazo. Bwana asifiwe. Hata siwezi nikaongea kila wakati. Bwana asifiwe. Lakini ninapopata nafuu, haleluya, ni kama nimewekwa battery mpya. Dawa nimepokea, sivyo? Haleluya, na nimepona. Kwa hivyo hata mkatubu, maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba, hufanya mtu anahera. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba, liletalo wokovu lisilo na majuto, hakuna kuirira. Bwana asifiwe. Na sababu ni ya Mungu. Bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Hebu angalieni, wakati tulikuwa watu wa mataifa wa dunia, haleluya, tulifanya mambo tukawa na vituko na vitukuu vyake. Haleluya. Mungu akaja akatusafisha. Hakuangalia uchafu wako, hakuangalia ubaya wako. Ulipokiri, na wakati ule ulikuwa na huzuni. Bwana asifiwe kanisa. Hebu niwaambie jambo. Na ukitaka kujua watu wana huzuni, ngoja saa 8 za usiku unapoenda kulala. Bwana haleluya. Ndio kasimu kale kanaingia kepesi. Halo, pole kwa kukuamsha. Wajua? Sijui nieleze dada au ndugu. Iko hivi na hivi na hivi. Unaona hiyo huzuni, sivyo? Kama Mungu alikuwa ni wa kukumaliza, hata ungepiga hiyo simu. Ni kweli? Haleluya. Lakini kwa mapenzi yake mwenyewe, kwa sababu hiyo huzuni ni ya Mungu, ajitukuzishe. Haleluya. Akakupa hiyo grazing period, eti wewe utaenda kutubu. Bwana asifiwe. Ningeshamalizwa kitambo, miaka ya zamani. Bwana asifiwe kanisa. Kwa sababu nilikuwa sioni kitu kikubwa. Bwana asifiwe. Sikuwa naona kitu kubwa. Lakini wakati Bwana alisema hivi na vile na akanielezea, nikajua kumbe kuna hiyo njia si nzuri. Nami nakueleza leo hii, kwa sababu hatutaki kale kasimu ka saa 8 umelala. Mtu anapokupigia simu saa 8, dada na ndugu, hata mwenye kupigiwa simu huwa na huzuni kabla kuelezewa ni nini inaendelea. Ni kweli? Haleluya. Si ni kweli? Hii simu imekuja na ni ya saa 8, na yeye pia anajua alikuwa amelala. Unangoja mambo mawili, usikie hiki au kile.
Ni kweli? Lakini unaposikia jambo lingine unasikia tuombee. Amen. Kwa sababu jambo hili limetukia. Kuna ugonjwa hapa. Bwana asifiwe. Na huko ndiko tuliambiwa usifunge mlango. Haleluya. Feeling godly sorrow for sins. Bwana asifiwe kanisa. Kusikia ile huzuni ya kiungu kwa sababu ya dhambi. Amen. Kusikia is a feeling. Unahisi ndani yako hiyo feeling ya huzuni ya Mungu kwa ajili ya dhambi hizo. Amen. Na kweli utakuwa mwema na utakuwa mzuri. Ukitazama Luke 19, nataka tuende tu kwa tukimegamega. Luke 19. Luke 19 yasemaje? Luke 19 yasema jambo moja nzuri sana. Luke 19 yasema hivi: to make amends where possible for wrong done. Haleluya. Ni kama kuunda mwenendo wako kwa makosa yale umetenda. Bwana asifiwe. Kutengeza. Leo nimewambia ni kutengenezea Mungu njia ili aje. Amen. Soma 19:8. 19:8.
Nake Zakayo akĩrũgama akĩĩra Mwathani atĩrĩ, rĩu-rĩ, Mwathani, nuthu ya indo ciakwa nĩndahe athĩni, ona ingĩkorwo nĩndunyĩte mũndũ o wothe kĩndũ gĩake nĩ kũmũigĩrĩra ũndũ, nĩngũmũcokeria maita mana.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simamia hapo ndugu. Zakayo akasimama akamwambia Bwana. Zakayo alikuwa mtoza ushuru, sio? Haleluya. Alikuwa mtoza ushuru. Today Zakayo anataka kuamend, ni njia zake anatengeza apokee wokovu. Bwana asifiwe. Kutokana na dhambi katika hali ya kutoza ushuru na hata labda kutoza zaidi na kuchukua. Sasa anataka kutengeza njia zake mbele ya Bwana ili apokee wokovu. Haleluya. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Bwana asifiwe. Zakayo anasema, haleluya, kile alichukua kisicho halali kutoka kwako atarudisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Atarudisha mara nne. And I believe also, Bwana asifiwe, kile kimechukuliwa na ibilisi ambacho kilikuwa wewe dada upate mwaka ule, ni wakati wa kukipata. Bwana asifiwe. Kile changu kilienda mwaka ule, ni wakati nirudishiwe. Zakayo amesimama na akamwambia Bwana, haleluya, ikiwa nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Bwana asifiwe. Zakayo sasa analeta uwiano wake, masikizano yake na Kristo Yesu. Haleluya. Hebu soma 9, Yesu akamwambia nini?
Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, mũthĩ ũhoro wa kũhonokania nĩ ũkinyĩte nyũmba ĩno, nĩ ũndũ o nake nĩ mũrũ wa Iburahĩmu.
Ehe.
Tondũ rĩrĩ, Mũrũ wa Mũndũ okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Hebu angalia kufumba na kufumbua. Zakayo hakujua wokovu utamjilia, nyumba yake itatambulika. Amen. Wokovu umemjilia nani? Zakayo. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Akasema hivi, Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu alikuwa katika nyumba ya Zakayo. Haleluya.
Ametengeza njia, amemtengenezea Bwana njia, naye Bwana mara ile ile amemwambia wokovu umefika nyumbani humu. Bwana asifiwe. Haleluya. So kunako kutengeza njia, dada na ndugu, tumtengenezee Bwana, sio tu kwa mdomo, itoke katika kibao cha moyo wako. Haleluya. Itoke katika kibao cha moyo wako. Eti kile leo nasema Mungu Baba niondolee, hebu na kiondoke. Kuna watu husema kiondoke, lakini anakifuatia, anakirudisha. Yesu mwenyewe akamwambia leo wokovu umefika. Umefika kwa ajili ya nini? Kwa sababu Zakayo amesema, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. So anawarudishia kile alichopokea kwa mambo ya hila, sivyo? Yesu anamwambia, nafurahi sana leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Yesu akamwambia leo wokovu umefika nyumbani humu kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Haleluya! Pia wewe unaweza hurumiwa, wewe ni mwana wa Ibrahimu. Bwana asifiwe. Haleluya! Hakuna yeyote ule ambaye hawezi kusamehewa, bora tu ni kutubu na kukiri. Haleluya! Hebu angalia ule utajiri unaoingia kwa Zakayo kwa ajili amesimama na kutangaza, amedecree na kudeclare. Haleluya! Kwa mara moja, nitarudisha. Ikiwa nimenyang'anya mtu, lazima nitalipa. Haleluya! Yesu akaona kweli wokovu. Zakayo amemtengenezea Mungu njia ili naye aje. Leo hii umemtengenezea njia kivipi? Bwana asifiwe. Akamwambia, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana asifiwe. Kwa kuwa mwana wa Adamu Yesu Kristo alikuja kutafuta kuokoa kile kilichopotea. Alikuja kutafuta. Alikuja kutafuta kuokoa kile kilichopotea. Kwa hivyo Zakayo kutoka kuzaliwa kwake ni alikuwa anajulikana, siku moja itafika na dakika itafika na nukta itafika wakati Kristo atamwambia wokovu umeingia katika nyumba hii. Bwana asifiwe. Kwa sababu alitengeza njia. Watu walimuona ni mtoza ushuru. Kristo akikaa na malaya ni mbaya. Kristo akikaa na watoza ushuru ni mbaya. Lakini leo hii amekujilia. Hakukuambia wewe ni malaya, Bwana asifiwe. Hakukuambia wewe ni mwizi, lakini ukitubu na kukiri wokovu umekujia. Kwa hivyo njia zako leo hii, amend your ways, tengeza njia zako. Amen. Tengeza njia zako. Usinitengenezee mimi, tengenezea Bwana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hebu twende katika maandiko mengine. Hallelujah. Turning to the Lord and serving him. Bwana asifiwe kanisa. Fungua hapo Matthew 13. Matthew 13. Matthew 13. Hebu soma 15. Tunamtengenezea Bwana njia.
Nĩ ũndũ ngoro cia andũ aya nĩ ngingitaru, na matũ mao nĩ nginini, ningĩ maitho mao nĩmahingĩkĩte, matikae kuona na maitho. Ningĩ maitho mao nĩmahingĩte, nĩmamahingĩte, sorry, matikae kuona na maitho, kana maigue na matũ, na mamenye na ngoro, macoke magarũrũke, na niĩ ndĩmahonie.
Bwana asifiwe. Eti maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao.
Wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Wakati mwingi au wakati mwingine, dada na ndugu, sio nini yako kupenda kwako. Haleluya. Kuna mambo wakati mwingine ukaa na mtu ukaona ya kwamba ameketi tu, unashindwa nini mbaya na huyu mtu au nini chaendelea ndani na huyu mtu. Bwana asifiwe. Nataka ndio tumtengenezee Mungu njia, lazima turudi kwake. Haleluya. Turning to the Lord. Bwana asifiwe. Na awe kwetu. Bwana asifiwe. Naye atakuja, naye atatenda. Na ndiposa nimesoma hiyo verse ya 15 ya Mathayo. Mioyo yao ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Bwana asifiwe. Wakamrudia kwa sababu sikio zao ni, mioyo yao ni mizito. Wakati mwingine hata unaweza kuzungumzia mtu hapa hivi na anasema aliokoka 1940, na yule mtu aliokoka 1940, unajaribu kumshindilia jambo na kile unamwambia ni ukweli, lakini unaona ya kwamba kana kwamba masikio yake ni au moyo wake ni mzito, ni mgumu wa kuelewa. Bwana asifiwe. Ili hali Mungu hakuchukii, anataka upinduke tu, anataka uongoke, akuponye. Haleluya. Kile tu anataka ni uache njia zako mbaya ukamrudie Bwana. Hiyo ndio kutengeza njia. Once you turn to the Lord, wakati ule unamrudia Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Usije ukaachwe nyuma, usije ukaseme sikusikia. Mioyo imekuwa mizito na kwa masikio yao hawasikii vyema. Ni wale watu ignorant, na macho yao yamefungwa, wako nayo lakini na wanaona tu. Bwana asifiwe. Macho wanayo, macho wanaona, lakini hawaoni vema. Bwana asifiwe. Ni kitu gani? Je, ni shida? Kuna mtu niliuliza hapa juzi, ni shida au kifo au kukosa mavazi au njaa yaweza fanya tufarakane na Kristo Yesu? La, yeye ndiye utupa. Bwana asifiwe kanisa. Yeye ndiye utupokeza. Kumbuka hata wakati ule anakuta kina nani wakitengeza jarife zao pale ufuoni mwa bahari na kumzungumzia mmoja akitumia chombo chake, akamwambia, Bwana, usiku kucha sijashika chochote, yani samaki. Na anamwambia, mimi nimezaliwa area hii. Ni kama vile unaweza kwenda kuconvince mtu hapa Ruaka ati anajua Ruaka sana na unakuta hajui. Bwana asifiwe kanisa. Anajua Ruaka, kuna watu wanajua ile nyumba ilinunuliwa na ule nani, ule nani amenunua ile, hata amenunua milioni 10. Ile ingine sijui tu wapi hizo. Uona list. Ushajua hivyo? Hata aliuza elfu milioni 2. Ile ingine aliuza, eh? Unaona hiyo? Ile imejengwa na Maina Kamanda, ile imejengwa na Kibaki. Ile unaona watu wako huku, si ndio? Ni wajuaji. Na yeye anasema nimezaliwa hapa hivi. Na namwambia acha nitumie mashua yako. Naye hapa ni jarife tu zake anashona zile neti zake. Usiku kucha sijashika nini, waniambia Bwana, hii bahari naijua. Waona hivi? Ana masikio ananenewa, lakini moyo wake ni mgumu, ni mzito. Masikio yake hasikii vema. Hebu chukua hii chombo, hebu peleka pale kwenye kina kirefu. Haleluya. Manake Mwokozi yuko juu yake. Haleluya. Peleka pale. Bwana, niko hapa usiku mzima. Waniambia nini hii bahari? Mimi naifahamu, naijua. Haleluya. Samaki wengine wametoka wapi? I don't know, sitaki ku waste time yangu hapa. Haleluya. Masikio mazito yameziba, si ati hana, anayo. Ni mfano na wapo. Huyu mtu akapiga makasia Basi nitafanya kama vile umesema. Haya, Bwana asifiwe kanisa. Hebu angalia sasa, jamaa anatengeza njia. Haleluya! Kwa sababu ametii. Peleka pale. Haya basi, nitafanya vile umesema Bwana. Si ndivyo alisema? Akapeleka pale pako na kina kizito. Bwana akamwambia tupa pale chambo chako. Akatupa. Wale samaki ni kama waliitwa mkutano. Amen. Bwana asifiwe. Huyu ndugu tayari amefanya nini? Ametengeza njia. Haleluya. Kwa sababu amesema haya basi, nitatenda vivyo hivyo ambavyo umeniambia, nitatenda. Lakini kwanza ukiangalia moyo wake ulikuwa mzito, ujuaji mwingi, masikio yake hakusikia vema, na macho yao yamefungwa, wasije wakaone kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Haleluya, wakageuka niwaponye. Sasa hapa huyu ndugu anapona. Amen. Sio kupona kwa mwili. Sasa atateka samaki mpaka aite rafiki zake. Wakati alivuta ile neti, wale samaki walikuwa kwenye ile neti, haijawahi kuonekana tena. Bwana asifiwe. Sababu Kristo amenena. Mtengeneze njia dada yangu, ndugu yangu. Mtengenezee njia. Hata mimi nitengenezee njia zangu. Bwana asifiwe. Let us amend our ways. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata vazi leo hii, dada na ndugu, kuna vazi lako ikipasuka sasa, hii siwezi tupa, nitashona. Sivyo? Na ukalivaa tena. Hapo unasema hey, ningetupa sababu hapa, hey. Bwana asifiwe. Ukamend ile nini vazi lako na ukalivaa tena, ukalionea tena liko na hali. Sasa huyu jamaa ameenda pale kwa samaki kwa sababu ametii, njia zake ametengeneza. Ametengenezea nani? Bwana. Akatupa chambo, samaki wengi mpaka Bwana saidieni Bwana, karibu ile merikebu yake ianze kuzama. Hivyo ndivyo kumtengenezea Bwana, na wewe atakujaza. Amen, atakujaza. Dada wa Victory na ndugu wa Victory, tutengezeni njia zetu. Mwaka huu Kristo ashuke. Asiseme sitabariki, akose la kusema ati ya kwamba sitabariki huyu mtoto, sitabariki huyu mtu, sitabariki wale. Bwana asifiwe. Tumetengeneza njia mpaka akasema kweli hajawahi kuona imani kama hii Kenya. Haleluya. Sababu tumetii. Fungua moyo wako, usiufanye mzito. Fungua na masikio yako, usiazibe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yafungue uone atatenda. Ako kajitu naita haka ka biashara kakikua sababu ya kutii. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana inuliwe. Ndugu aliitana, hata sidhani kama alikula hata samaki moja ya hao. Bwana alimwambiaje? Nifuate. Amen. Haleluya. Akawaachia wale nduguze wakijivinjari na hiyo mali yake ambayo ameteka kutoka pale nje. Bwana asifiwe. Kristo akiwa upande wako hakuna ukosefu. Ukimtengenezea mapito, ukimtengenezea njia, lakini kwanza lazima itoke dhogora fulani. Haleluya. Lazima itoke dhogora. Haleluya. Na dhogora lazima ukiri, lazima utubu, lazima utoe mwili wako uwe dhabihu. Bwana asifiwe. Haleluya. Atakuja wakati, na nawaambia ni ukweli, wakati Bwana alipokuwa akiniambia peleka watu wangu mahala fulani, nawacha kazi yangu, nachukua gari yangu. Gari maridadi ilikuwa yetu, haiko inaingiwa hivi hivi. Bwana asifiwe kanisa. Tulikuwa na gari ilikuwa iingiliwi hivi hivi. Lakini nikaambiwa peleka, fanya hivi. Nikapeleka, tulikuwa na Joyce. Peleka huku upande wa Embu, na tunafanya. The more kanisa wameniomba hiyo gari, na ilikuwa ni gari ya kubeba tourist, sio matatu. Unakumbuka na Kevin tulikwenda nayo hiyo gari yenyewe. Ukitembea polisi anashindwa, anauliza hii gari ni ya wapi? Kwambia ni ya Kenya hii. Hii sijawahi kuiona hapa. Bwana asifiwe. Akatuambia tufungue njia. Njia nikamwambia mzungu alifungua. Akasema kwani umetoka kwendeni nyinyi. Haleluya.
Bwana asifiwe. Mungu kila mahali tunaenda anatupigania. Lakini hiyo gari nilikubali kabeba watu wa shirika wa kanisa na kuwapeleka. Niliwaambia kutoka nalipoti wapeleke Embu, nikapeleka, wapeleke Lodwar, nikapeleka. Hata ukiuliza Joyce akikwambia ni ukweli, nilikasirika. Nilisema watu wasikule njugu karanga kwa hiyo gari. Lakini tukirudi kuangalia ndani kulikuwa kumejaa njugu karanga, maganda ya njugu karanga. Haleluya. Na ilikuwa inaitwa land plane. Ilikuwa ni ndege ya kutembelea barabarani. Bwana asifiwe. Ilikuwa inaagizwa na Waamerika kutoka Amerika. Wanasema we want that car. That's our car. Na mimi that's our car. Nakuja natandika Joyce na mapeni, macheki. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikutii. Hayo wa Mungai. Nikutii. Namwambia shika hii ya 500 enda ukaweke, shika ya 400 enda ukaweke. Baba kinywa, wewe shika enda upeleke hii. Haleluya. Kutii. Nikatengeza njia watu wa kanisa. Haleluya. Nikawafanyia. Hakuna isipokuwa ni siku moja tulirogwa. Tukarogwa siku moja ikakaa mwezi bila kazi. Oh Lord God Almighty. Haleluya. Ikarogwa. Manabii mwenyewe akaulizaje, kwa nini gari imekaa hapa? Kuna wale wamefanya kitu kwa hii gari. Manake ilikuwa inapiganiwa na macompanies. UNEP. Bwana asifiwe. UNEP ndio inabeba huko. Wakiingia unasikia ukikanyaga na kiatu nao unasikia nywe nywe huku, sababu ni safi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu akitaka kukuzungumzia ukiwa pale mbele iko na microphone hapa hivi. Allah ni ndege. Usiniite wewe, sema Bwana Chris. Haleluya. Na mimi nakwambia pilot ni fulani. Bwana asifiwe, maridadi kweli. Haleluya. Chaguo la Bwana. Leo nakuambia hivi dada na ndugu, tutengeze njia zetu. Kutii tu uone Bwana akija. Tii tu. Haleluya. Kubali. Hakuna mtu aanguki. Lakini pale uangukapo, hapo sipo pale unaketi. Bwana asifiwe. Jikungute mavumbi. Unaona hawa wanaambiwa nini? Hawatakiwi wasikie, waelewe kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Yesu Kristo yu ready, yuko tayari kukuponya. Haleluya. Lakini kwa sababu ya kuzibwa kwao na masikio yao na mioyo yao, oh Lord, tuhurumie. Amen. Tuhurumie. Kuna watu hata hapa ni wangumu sana kuambia kitu, na sijui ni nini. Unajua watu hukaa in a community, wakishashikamana wanakuwa wangumu. Haleluya. Community au jamii hakuna mahali na kupeleka, but Kristo atakupeleka. Haleluya. Kristo atakupeleka, sio jamii, sio brother yangu, not my mother, hata sio wewe utanipeleka. Haleluya. Njia ni yangu nitatengeza. Sitatengezea Joyce, sitatengezea Kelvin ama Sandra ama Wendy ama Evans. Bwana asifiwe. Hata wajukuu wangu sitawatengenezea. Mimi nimewaonyesha. Bwana asifiwe kanisa. Mimi nimewaonyesha. Mimi na mama tumewapeleka kanisa, tumewaonyesha. Sasa ni wakati wao watengeze njia zao, Bwana aje. Tukahituke mwathani, unjigue redha, ugesherera ande ndahoya ukahituke. Jesu, Jesu, ndahoya ujigwere tha, Ũgĩcerera arĩa angĩ ndahoya ndũkahĩtũke, ndũkagĩte kĩu gĩa tha. Nyone ũthiũ waku nduretie nduthurĩte ndahoya ndeithia gwĩtĩkia. Jesu, Jesu, ndahoya ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera arĩa angĩ ndahoya ndũkahe. Lakini kuna jambo nimesikia kwa hiyo wimbo, Duretie Bwana asifiwe sifa na thuthekete. Haleluya, si ndivyo? Basi si utulie zako thutheke. Haleluya, bondeka moyo wako naye aje. Si ati ni tu maombi. Haleluya, ni kujitolea. Si kwa sababu, na nitawaambia leo hii dada na ndugu, haijalishi kama unakaa kwa shamba lako, haijalishi ulitengeza kaploti ati unalipisha pesa, labda kwa kaploti ndio ingeongezeka hiyo hizi apartment. Bwana asifiwe. Lakini umefungika macho, moyo wako ni mzito. Bwana asifiwe. Kuna mtu anauliza ningepata hiyo. Wacheni niwafungulie mioyo yenu leo hii. Si sababu unakaa katika shamba lako na unalipiza kashamba hapo. Bwana asifiwe. Labda ungepanuliwa. Leo hii piga goti, tengenezea Mungu njia kama umedudhika. Haleluya. Tengenezea Mungu mapito. Bwana asifiwe kanisa. Kuna wakati wa kupiga moyo konde, unasema sitaki kujua na sitaki kuelewa. Ni wewe na Mungu wako. Haleluya. Ni wewe na Mungu wako. Angetaka kukupokeza zaidi, lakini sasa unaona moyo umekuwa ni mzito, hawataki kusikia vema. Haleluya. Lakini the moment utasema ala, na umefunguka, umeenda pale kina kirefu, umetoka wapi? Ufuoni. Ufuoni ndio. Eh? Hogororo, Bwana asifiwe. Umetoka Hogororo zaidi ya Bwana asifiwe. Pale ni mchanga iko, sivyo? Pale ufuoni kuna mchanga. Na Mungu anataka wewe uende pale kwenye kina kirefu. Haleluya. Kama huyu ndugu angekausha moyo wake, angebaki pale anarepea neti zake, hangeingia pale. Mungu leo hii anataka tutoke katika Hogororo. Bwana asifiwe. Tuingie pale mahala penye kina kirefu. Ah, Bwana asifiwe. Haleluya. Wacheni leo tushonoligi ngoma. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, wacheni tufanye shetani leo asikie aibu. Aone aibu. Hakuna kitu ametutendea. Hakuna kitu ametutendea. Atalipa zote in the mighty name of the Lord Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Lakini si mimi nakufanyia, wewe unafanya. Wewe ndio utakaye omba, wewe ndio utakaye thuthika ngoro, wewe ndio utapiga magoti yako. Bwana asifiwe. Sitakupigia, ni wewe. Na umuone akishuka kwa uwezo na ushindi wake. Hallelujah. Akija kutazama. Hallelujah.
Amen.
Neno hilo, dada na ndugu, ni kitu ambacho tunafungwa tusije tukaona. Tuko wapi hapo? Tulikuwa kitabu gani? Yangu imepinduka. Tulikuwa Matthew oh 13, sorry. Matthew 13. Bwana asifiwe kanisa. 15. Sasa unaona jambo hili? Hebu fungua Psalms 22. Nataka kumaliza kwa haraka. Psalms 22. Psalms 22. Oh, Mungu wangu. Leo hii wacha tupate ushindi dada na ndugu. 22:27.
22:27. Uone ya kwamba vile atakavyofanya mwisho wa dunia. Hebu soma.
Ituri ciothe cia thĩ no ikaririkana na icokerere Jehova. Mĩhĩrĩga yothe ya ndũrĩrĩ nĩĩgakũinamĩrĩra, sorry, nĩĩgakũinamĩrĩra. Ituri ciothe cia thĩ no ikaririkana na icokerere Jehova. Mĩhĩrĩga yothe ya ndũrĩrĩ nĩĩgakũinamĩrĩra.
Bwana asifiwe. Turning to the Lord. Bwana asifiwe. And serve him. Watapinduka wamrudie na wamtumikie. Haleluya. Miisho yote ya dunia itakumbuka, lo, kweli tumepotea njia. Bwana asifiwe. Na watu watamrejea Bwana, jamaa zote za mataifa watamsujudia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wataacha njia zao mbaya na kumrudia Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Naye ataitwa baba yao, nao watamwita Mungu wao. Haleluya. Na kama vile isemavyo, eti watu wa Mungu hupotea kwa sababu ya kukosa ufahamu. Bwana asifiwe. Na wapatapo ufahamu na wamrudie yeye, Mungu Baba atakuwa Mungu wao, nao watakuwa watoto wake, naye atawabariki. Atabariki nchi na atawaponya. Bwana asifiwe. Na atawaponya, watamrudia. Na ndiposa na miisho yote ya dunia ambayo inapiga upepo na watakumbuka. Miisho itakumbuka mahala walipotezea njia, mahala walienda kombo, na watu watamrejea Bwana sababu wamekumbuka kweli tumeumia kwa sababu njia zetu ni mbaya, tunaumia kwa sababu sisi tumepotea, tumeumia kwa sababu sisi hatukuelewa, hatukufahamu, hatukujua. Bwana asifiwe. Lakini saa hizi nimepata ufahamu. Jamaa zote za mataifa watamsujudia Bwana. Haleluya. Watamrudia kwa njia kuu zaidi. Ni nini? Ni nini Mungu anavyosema kuhusu neno lake? Bwana asifiwe. Neno la Mungu hunena katika kila generation. Bwana asifiwe. Na haibadiliki. Neno lake ndilo litakalotutolea hukumu. Bwana asifiwe. Kwa njia ya haki, na itatufanya sisi tuwe wa kuhesabika. Bwana asifiwe. Tuwe wa kuhesabika. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani kwa njia ambayo itakuwa ni ya milele na milele. Bwana asifiwe. Na hiyo njia huwa haianguki. Haleluya. Yesu ametupatia ahadi ya mbinguni na ardhi itapita, lakini neno lake halitakwisha. Bwana asifiwe. Lakini nawaambia hivi leo hii, dada na ndugu, usemi wa kinywa cha Mungu ni wa kudumu na ahadi zake ni za milele na milele. Bwana asifiwe. Kile amesema Mungu hana si kusema. Mungu hasemi sorry. Kile amelay down ni hivyo. Waweza nipindua fikira zangu kama nimesema hapana, nikwambia hapana, kisha nisema haya sasa sawa. La. Yes is a yes, no is a no. Bwana asifiwe. Matthew 24:25. Wacheni leo tumege.
Hebu soma usikie jambo. Soma 27, 25 hapo anasema nini?
Atĩrĩrĩ, ndamwĩra o mbere, nĩ ũndũ ũcio mũngĩkerwo atĩrĩrĩ, arĩ werũ-inĩ, mũtikanathiĩ, ona kana mũngĩkerwo atĩrĩrĩ, arĩ nyũmba thĩinĩ, mũtikanetĩkie. Tondũ o ta ũrĩa rũheni rumaga o kũrĩa irathĩro na rũkonwo o kinya ithũĩro, ũguo noguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũkahaana. O kũrĩa kũrĩ kĩimba-rĩ, nĩkuo nderi ikonganĩra.
Bwana asifiwe. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Haleluya. Yesu kuna jambo anatuonya. Bwana asifiwe. Basi wakiwaambia soma, yuko jangwani, msitoke. Haleluya. Sikizeni. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke. Yumo nyumbani, msisadiki. Amen. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo atakavyokuwa kuja kwake Mwana Adamu. Kwa kuwa popote ulipomzoga ndipo watakapokusanyika tai. Bwana asifiwe. Neno hili hutumia katikati, mahali popote pako na mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Manake tai hupenda kula nyama ya mzoga, sio? Hata inzi hupenda pale kuna harufu mbaya. Bwana asifiwe. Na hivyo nasi tutamshangilia Kristo akujapo. Bwana asifiwe. Anakuonya mbele. Kwa sababu ya nini? Anakuja. Amen. Si nikuja, anakuja. Na anakuja akusanye wateule. Amen. Wale waliomtengenezea njia. Haleluya. Hapa napo anakuambia nimekwisha kuonya mbele. Ukiambia yuko kule jangwani, msitaume, msitoke. Bwana asifiwe. Yumo nyumbani, msikubali, msisadiki. Amen. Kwa maana kama vile umeme atakuja kama umeme, kama vile ushukavyo vile tunavyouona, ati unaonekana hata magharibi hata mashariki, kote kote. Hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwanadamu. Hautambui amekuja jangwani, amekuja kwa mtu fulani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anapokuja tutamuona. Amen. Na mahala aliko ndipo tutakapokusanyika, kama vile tai hukusanyika mahali kuna mzoga. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kumbukeni, yeye yuaja na atakoma kuja. Haleluya. Yeye atafika na afikapo tutamuona. Bwana asifiwe kanisa. Ni vizuri kwa sababu atatukaribisha kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku ile wimbo inaimba nariria goka ningamutonga rieraini nariria goka ningamutonga rieraini. Hapo pengine sijui. Bwana asifiwe. Ni ujua tu hapo. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo tujihadharini ndugu na dada. Ukifungua Isaiah 45, Isaiah 45:22. Isaiah 45:22. Nataka kwenda kwa haraka kwa sababu ya time. 45:22 yasema hivi. 22 inasema nini? 45:22. 45 mstari wa 22. Isaiah 45. 45:22. Soma 22.
Atĩrĩrĩ, inyuĩ ituri ciothe cia thĩ, rongoriai harĩ niĩ mũhonokio, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Mũrungu, na gũtirĩ ũngĩ o na ũrĩkũ.
Bwana asifiwe. Haleluya. Neno hilo irudie tena brother.
Atĩrĩrĩ, inyuĩ ituri ciothe cia thĩ, rongoriai harĩ niĩ mũhonokio, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Mũrungu na gũtirĩ ũngĩ o na ũrĩkũ.
Haleluya. Niangalieni mimi mkaokolewe. Amen. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Inalingana na hiyo tumesoma ya Mathayo, si ni sawa? Haleluya. Hakuna mwingine. Niangalieni mimi mkaokolewe. Nani aokoaye? Ni Mungu Baba. Kwa hivyo mkisikia kule, hapa hapana, ndani ya nyumba la mapangoni, kataa, tupate kuokolewa. Amen. Na hiyo ni njia moja ya kumtengenezea Mungu njia wakati uokokapo. Enyi ncha zote za dunia, north, south, east and west, maana mimi ni Mungu na hapana mwingine. Haleluya. Tusijiwekelee miungu. Kumbukeni wana wa Israeli pale jangwani, pale katika mlima. Walipokuwa pale mlima wa Horebu kule, pale Masa huko, kuna jambo ilitokea mahala pale. Kulitokea ngurumo, kukatokea radi, kukatokea sauti. Bwana asifiwe. Wakaogopa, wakatetemeka, mpaka wakamwambia Mose, sisi tunataka wewe uwe ukienda peke yako, usikie sauti nawe uje ukatuelezee. Wana wa Israeli wakasikizana. Tumesikizana ndio, kwa sauti moja. Amen. Na ndiposa waje wajitengenezee miungu yao ya ng'ombe na mambo kama yale. Kuna jambo waliulizwa kule Horebu, juu ya mlima ule uliotoa ngurumo na radi na moshi na sauti. Mliona sura huko? Eh? Mliona sura? Mliona nini? Mliona ngurumo na tulisikia ngurumo na radi, radi wakaona. Amen. Wakasikia sauti, lakini hawakuna sura walisikia. Sasa wewe dada na ndugu, ukija kujichongea kang'ombe kako, na kule Horebu hamkuona ng'ombe, haukuona mbuzi, haukuona chochote kile, hebu niambie, unaweza chora radi aje ukaiabudu au sauti? Bwana asifiwe. Bwana anasema hapana mwingine, ni yeye pekee. Amen. Kwa sababu hakuna sauti ilisikiwa pale na hakuna uso. Alinena akiwa kwa ule moshi. Bwana asifiwe. Na ule moto na kwa ngurumo na radi, sauti ikasikika. Kwa hivyo hauwezi chora. Amen. Huwezi chora. Bwana asifiwe. Hakuna chochote kile unaweza kuchora useme ndicho. Haleluya. Na hakuna kitu unaweza kusema huu ndio Mungu wangu, ndio niliona kule Horebu. Haleluya. Anasema yeye pekee ndiye. Amen. Nimenyonga. Niangalieni mimi mkaokolewe. Tusitazame kitu kingine, Mungu pekee. Enyi ncha zote za dunia, from all walks of life, watu wa kila aina, hata rangi, wa kweli. Yeye huja akiwa katikati ya makerubi. Bwana asifiwe. Na malaika zake ndizo pepo zake za kumbeba. Amen. Anaposhuka kwa mawingu, yeye huja akiwa katikati ya makerubi. Bwana asifiwe. Akija kupigania watu wake. Haleluya. Okaga akinyangete matu. Wewe unajua hiyo jambo. Haleluya. Kuja hapa Wendy, huko. Kuja. Kuja, kuja. Ngoja msikie. Hebu chukua hiyo mic. Rigithathi, rigithathi ũtũũro wakwa. Fungua.
Ngai marĩ mũhuro wake, roho nĩaranĩrĩra kaiko
Nĩaranĩrĩra Ngai kũrĩ Ngai, Ngai wa irigithathi nĩ Ngai wa ma, tondũ we okaga kinyangĩte matu, e gatagatĩ-inĩ ka araika aingĩ, agĩũka kũrũĩrĩra irigithathi.
thathi nĩho tondũ we okaga kinyangĩte he gatagatĩ-inĩ ka araika agĩũka kũrũĩrĩra irio. Haleluya. Habebwi na cart au wheelbarrow ama ninino mikokoteni. Bwana asifiwe. Yeye uja akiwa katikati ya makerubi. Bwana asifiwe. Mungu hatembei na tugari. Kwa hivyo sasa hao unaona wakiambiwaje Mungu ametoka. Wewe nimechelewa kumuona Mungu, anakimbia globe. Haleluya. Anakimbia pale globe roundabout, anamuotea pande nyingine amuone. Na huyu Mungu ana macho na haoni. Masikio hasikii. Huo wimbo ni wa kiroho. Bwana asifiwe. Ni wa kufunguliwa kwa roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndawafundisha siku zingine. Haleluya. Hicho ndio mjue. Bwana asifiwe. Hakuna cha bure. Bwana asifiwe. Fungua Mark 10. Lazima itolewe. Tumetoa nyingi za bure. Nasikia siku hizi hakuna cha bure. Mark 10. Makafine. Umecheka. Mark 10. Mark 10 mstari wa 45.
Tondũ ti-itherũ Mũrũ wa Mũndũ ndokire gũtungatĩrwo, no atungatanĩre, na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ukisoma hapo 44 brother, hebu soma 44 45, rudia tu pole pole.
Na ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka wa mbere thĩinĩ wanyu, nĩ atuĩke o ngombo yanyu inyuothe.
Amen.
Tondũ ti-itherũ Mũrũ wa Mũndũ ndokire gũtungatĩrwo, no atungatanĩre, na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ.
Bwana asifiwe. Na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kupanda mti juu, lazima uwe mtumwa. Bwana asifiwe. Mtumwa wa nini? Wa wote. Bwana asifiwe. Kwa maana mwana Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika. Hakuja kutumikiwa, alikuja kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi, ikore watu wengi. Bwana asifiwe kanisa. Jambo hili la kuserve Mungu, Bwana asifiwe. Ikiwa mwana wa Mungu alikuwa anaserve, hata wale wadogo walikuwa nyuma yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata mitume anawaosha miguu, anawatumikia katika kila njia. Hakuja kutumikiwa bali kutumika. Naye ujue ni mwana wa Mungu. Haleluya. Na ndiposa nimesema serving God, kwa sababu tunasema turning to God and serving him, kumrudia Mwenyezi Mungu na kumtumikia. Bwana asifiwe. Kumrudia Mwenyezi Mungu na kumtumikia. Haleluya. Hiyo ni njia moja ya kutengeza njia. Yesu Kristo hakubaki hapa duniani, alitengeza njia. Bwana asifiwe. Ukijua kutoka zamani maandiko inasema hivyo, yeye alikuwa kwa Mungu na alikaa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu kamleta hapa duniani, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Amen. Haleluya. Ndiposa watu waweze kumshika na kukaa naye na kusikia maneno yake. Hakukaa mbali na yeye yule anayefundisha, alikaa karibu na yeye yule anayefundisha kiasi cha hata kuwatumikia. Haleluya. Na akaonyesha namna. Hata yule mtume alisema hapana, mimi huwezi kushika gidamu ya viatu zangu, mimi huwezi kuniosha. La, alimkemea.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ni sharti awaoshe miguu, awaonyeshe yeye sio jambo kubwa zaidi, yeye ni wa kutumika. Bwana asifiwe. Na wakawafuta miguu yao. Sisi hatuwezi, lazima tuserve Mungu. Na kama vile Waswahili husema hivi, huwezi kupanda mti kutoka juu, lazima utoke pale shinani. Bwana asifiwe. Na kuupanda. Na usiwe kama polisi wetu, utumishi kwa wote, na ukipigwa nyumbani tutumie pesa ya petroli, si ndio? Ama unaambiwaje? Si ndio? Utumishi kwa wote, lakini hatuna pesa ya petroli, gari imekwama, tutumie tuje kwako. Na sasa hiyo unatandikwa na wezi. Unaona? Utumishi kwa wote, lakini wewe ndio unatumika. Amen. Hallelujah. Utumishi kwa wote, lakini wewe unatumiwa. Uko na gari, ndio tukuje, ndio tuchukue. Hallelujah. Mwana wa Mungu ameonyesha mfano mwema kwetu sisi. Kunyenyekea, to be humble, kujikosa. Na uone mwenzako yeye mwenyewe ndio kitu hata zaidi yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni njia nzuri sana ya kutumika. Kutumika ni kitu kizuri sana. Wacha watu wakukanyage kama dasta mlangoni, lakini iko na malipo. Bwana asifiwe. Wacha watu wakuseme, iko na malipo. Haleluya. Kwa sababu hata ukikosea, sio huyo mtu umekosea, umekosea Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Kuweni watu wenye hekima tunapoishi duniani hii. Eti tunapomtengenezea Mungu mapito au njia, atakuja kwa haraka zaidi iwezekanavyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo lingine, ukifungua John 12, John 12, John 12, Yohana Mtakatifu 12, nasema hivi hapo 26. Hebu soma 26. 12:26. Sikizeni dada na ndugu.
Niĩ mũndũ atuĩka wa kũndungatagĩra nĩanũmagĩrĩre, na kũu ndĩ nĩkuo ndungata yakwa nayo ĩrĩkoragwo ĩrĩ. Niĩ mũndũ atuĩka wa kũndungatagĩra, Ithe witũ nĩarĩmũtĩĩaga.
Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Kumbukeni neno hili dada na ndugu. Bwana asifiwe. Likumbukeni, if anyone serve me. Kumbe kuna malipo. Amen. Mtu akinitumikia, Yesu Kristo ananena, mtu akinitumikia na anifuate. Kwa hivyo haumtumikii tu akakuacha mahala uliko. Amen. Utamtumikia na umfuate. Nami nilipo, mahala atakapokuwa ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mtu akinitumikia na anifuate, utazifuata njia zake zote, utafuata maagizo yake yote, utafuata chochote kile akifanyapo. Wewe unayeona ni kibaya, wewe kifuate kama vile unaona ni kibaya. Naye anasema hivi, nami nilipo, mahala atakapokuwa ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo he'll never leave you or forsake you. Bwana asifiwe. Hata kuacha wala hata kuteleka. Ikiwa mahali yeye alipo, naye mtumishi wake atakuwa hapo. Akasema ameenda mbinguni. Tendeni haya yote, nami nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Na amewaacha. Haleluya. Amewaacha mitume hapa wafanye kazi yake. Bwana asifiwe kanisa.
Tuelewe na tupate kujua. Tena nasema hivi. Tena mtu akinitumikia, anasema Baba atamheshimu. Haleluya. Baba atamheshimu. God Almighty atakuheshimu. Pili, Bwana asifiwe. Ukimpenda naye Baba atakupenda ama atakuheshimu. Bwana asifiwe. Kumbukeni, tunapoangalia kwenye maandiko inasema hivi, God is omnipresent. Mungu yuko kila mahali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niambie wewe kweli, ukimtumikia kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwa uweza wako wote na kwa mali zako, Bwana asifiwe. Ati mahali dada unaenda, ndugu unaenda, ati Yesu Kristo ako pamoja na wewe. Haleluya. Hakuachi, hakuondokei. Mshaona mtu amebeba AK47 na ukijua huko jangwani, huko mahali kichakani, na hiyo ndio kazi yao ya kungojea watu waangamize. Na akijua hiyo gari iko na wanawake, wanawake wanaangamizwa hapo hapo, wanatendwa mambo maovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimebeba wanawake wamejaa gari, tulikuwa wanaume wawili kutoka Lodwar. Wale mnaitaka sijui ni mnaita nini wale wanasumbua tu barabarani. Hana suruali na amebeba AK47. Anakuja akasimama barabarani hivi. Akaona gari inakuja. Nikajua sasa pale Moran River, ukitoka pale ya Lodwar ama ukienda karibu na Marich Pass. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamaa anakuja, ulimuona Joyce eh? Amebeba hapo na suruali na AK. Hana suruali ya mtu. Anabeba akasimama hivi. Nikajua huyu tutasimamishwa. Na ukiona akitokea peke yake, si mmoja. Ili ukijaribu kutoroka, wewe hakuna mahali unaenda. Haleluya. Na nimejazwa wanawake. Lakini Mungu wangu ni Mungu. Aliposimama hivi barabarani, alirudi akaingia kichakani akaenda. Nikaita Mungu wangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa na kijana mmoja anaitwa Kiama. Only two men in that bus. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaenda hakuna pancha. Nimeenda na huyu dada Lodwar na msichana mwingine anaitwa nani Wanja kupeleka ujumbe. Nikiambia watu naenda huko wananiuliza, wewe unaenda Lodwar na hawa? Hawa. Kaambia, wewe jaza petroli pale pale Kitale. Naenda Lodwar. Kwani uko na AK47? Lakini hata ukiwa na AK47 lazima basi uwe na walinzi wengine. Na nikaenda Lodwar na gari ndogo na nikarudi, hakuna kitu ilifanyika. Bwana asifiwe. Nikamwambia yule mtu, nataka umaki hizi mileage kutoka hapa mpaka Kitale mpaka Lodwar ni ngapi na kurudi. We mark, andika. Nitaenda na nitarudi na itasimamishwa na mtu. Bwana asifiwe. Toa mwili wako uwe dhabihu. Bwana asifiwe. Mpende Bwana uone mahali wewe uko ndipo atakapokuwa na mtumishi wake pia yuko. Bwana asifiwe. Tena zaidi ya yote, kuosha miguu ya watu si kitu. Tuliosha zaidi ya watu 300 na haleluya. Mimi na Joyce, kama Bwana amesema huko Mundoro, kijana huyo anabeba maji. Ukiamka hapo unaenda kama question mark, umeinama hivi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Utumike, usianze huko kuwa mtumishi pale. Haleluya. Nyenyekeeni na mtengenezeni Bwana njia, naye atakuja. Amen. Bwana asifiwe. Hakuna Mungu kama